Kuweka sawa. Jana nilikwenda kumwona rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF nyumbani kwake, pamoja na kwamba na mafua kama mnavyosikia sauti yangu leo, kwa nami leo naongelea kama wale Tansame, lakini nikaona sina namna. Baada ya mapokezi yale ya juzi, tumechoka. Jana jioni kajikokota na flu yangu, kaenda kumwona rais, kazungumza naye kwa kirefu, na nilikwenda na rafiki yangu Hersi, na baadaye tachia picha ili na nyinyi mpate content nyingine. Tulipiga picha, kanywa juisi ya pamoja, kamweleza kilichotokea. Kiukweli jambo la Arusha, kwanza tukio zima halikuwa na matusi. Hilo nataka liwe very clear, ambalo ndio watu wengi wanaoshutumu nalo wameling'ang'ania hapo hapo. Hakukuwa na hata neno moja la tusi. Ndio maana siku ile pale airport nikawaambia atakayeweza kupata neno la matusi au atakayeweza kupata clip walau sekunde 2 ambao mimi nimetukana, nitajiuzuru, kwa sababu nitakuwa niko kinyume na maadili hata ya Kitanzania, sio ya kifootball tu. Na hata wale wanaojaribu kuzitengeneza na kuzituma clip zile ambazo za mikono na nini, challenge hiyo imeshindwa. Kwa wamebaki tu kuandika mahistoria marefu ya kuzidi kuharibu reputation za watu. Lakini kama nilivyosema, hawa ukiwaendekeza unazidi kuwapa mileage, sababu wengine tupo kwa ajili ya kuongeza followers na likes na comments. Ukimpost Haji Manara content kubwa, lazima comments sio nyingi, lakini ukipost mambo yako mengine comments 10, 20, 17. Ukimweka Haji Manara pale umempiga, unapata comments mpaka 1000 wakati mwingine. Wananchi wanakuja kukuataki, wengine wanakuja kukuona wewe ndio babu kubwa. Lakini content ya Haji Manara kuna siku itakoma, taanza kushughulikia content za maana zaidi kuliko zangu. Kwa what is happening in Arusha?